Mnaona huu mguu umeoza? Mnaona ulivyooza? Nani ameuona huko? Mnaona ulivyooza? Hivi mwiba unaweza kufanya hivyo? Sasa nikiwahadisia nini kinafanyika hapo mtacheka na mtasikia hasira. Hii ni mambo ya uchawi wanafanya. Alafu usiku hiyo ndio inakuwa supu wanatoweza, wanakula chakula. Ndio maana akiponi. Naruhusu kidonda hiki kikauke na uchawi uliotumwa urudi kwa yule aliyeutuma. Weka chini. Inuka. Gonga chini huo mguu. Gonga tena. Hutaona maumivu tena. Kwa sababu Mungu amekusamehe na Mungu amekurehemu. Ule uchawi uliofanyika hauna sehemu juu yako tena. Oh, haleluya. Haleluya. Yesu asante. Haya, shika sasa vidole vyako. Bonyeza bonyeza hapo. Unasikia maumivu? Usikii? Unasikia tena maumivu kama mwanzo? Unasikia maumivu? Piga kelele la shangwe. Woo! Unajisikiaje saizi?
Najisikia vizuri. Najisikia vizuri.
Unajisikia vizuri? Yaani leo utaenda kulala kama mtoto mdogo.
Sawa mtumishi.
Tembea, tembea.
Hakuna kama wewe, mponyaji wetu. Hakuna kama wewe, Mungu mwenye nguvu. Hakuna kama wewe unayetupenda.
Nimesumbuliwa sana toka mwezi wa 4 tarehe 18 nilichomwa na mwiba. Nimesumbuliwa jamani, mnauona huu mguu? Nimeliacha kaburi wazi. Jeneza nilikuwa naliona hivi. Namshukuru Mungu huyu, namshukuru Mungu wa Efatha ameniponya mimi. Siamini, siamini kabisa, maana nilishakata tamaa. Nilitamani hata kununua sumu ya panya kwa sababu nimeteswa mno. Toka mwezi wa 4 nilikuwa natembelea fimbo. Mpaka jana baada ya maombi ya mtumishi hapa ndo fimbo hiyo nimeiacha, nimeshaitupa, ipo nyumbani.
We mguu umefanya nini? Ulichoma na mwiba. Hebu pandisha wewe pamoja na kiti chake. Pandisha hapo. Leta hapa, leta hapa, leta hapa. Sogea hapo. Sasa hebu kamera mulika hapa. Muone maajabu ya huku duniani. Mnaona huu mguu umeoza? Mnaona ulivyooza? Nani ameuona huko? Mnaona ulivyooza? Hivi mwiba unaweza kufanya hivyo? Sasa nikiwahadisia nini kinafanyika hapo mtacheka na mtasikia hasira. Hii ni mambo ya uchawi wanafanya. Alafu usiku hiyo ndio inakuwa supu wanatoweza, wanakula chakula. Ndio maana akiponi. Unaitwa nani baba?
Naitwa Moses Edison Chisunga,
We mwenyeji wa wapi?
mwenyeji wa Songwe.
Songwe. Huku Mbeya.
Songwe.
Hii kilikutokea lini?
Mwezi wa 4.
Mwezi wa 4 mwaka huu. Jamani nyinyi mnasemaje? Umeamua kuokoka?
Ndiyo.
Lini? Leo?
Leo niokoke.
Leo umeokoka. Kabisa utamtumikia Yesu.
Nitamtumikia Yesu kabisa.
Kabisa kabisa. Ulishaenda kwa waganga wangapi kwa ajili ya hii?
Watatu.
Watatu. Umewapa shilingi ngapi?
Nilienda mmoja huyu alinifanyia tu akasema nitakupa, Hautanipa hela. Mwingine huyu ndo alisema kwamba ukipona ndo utatoa hela.
Kwa hiyo wanataka kukufanya wewe chuma ulete. Yesu oye! Mungu ni wa ajabu sana. Ana huruma. Inua mguu wako. Kwa kuwa wewe ni Bwana wa wote wenye mwili na hakuna usiloliweza, naruhusu kidonda hiki kikauke na uchawi uliotumwa urudi kwa yule aliyeutuma. Uchawi urudi ulikotoka. Uchawi urudi ulikotoka. Uchawi urudi ulikotoka. Ninakausha kidonda hiki kwa damu ya Yesu Kristo, na uchawi urudi ulikotoka, na mguu urudi mahali pake, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Weka chini. Inuka. Gonga chini huo mguu. Gonga tena. Niangalie mimi. Hutaona maumivu tena, kwa sababu Mungu amekusamehe na Mungu amekurehemu. Ule uchawi uliofanyika hauna sehemu juu yako tena. Oh, haleluya. Haleluya. Yesu asante. Oh, haleluya. Hebu inua mikono, mshukuru Mungu kwa ajili ya uponyaji huu. Kuna kitu kinaendelea hapa kwenye mguu. Wakati huyu anaponywa na wewe unaponywa kivyako huko. Wakati huyu anaponywa na wewe unaponywa huko uliko. Wakati huyu anaendelea kupokea uponyaji wake na wewe unapona huko uliko. Haleluya. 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 Oh, haleluya. Haleluya. Ehe, haya, shika sasa vidole vyako. Bonyeza, bonyeza hapo. Unasikia maumivu? Usikii? Ehe, unasikia tena maumivu kama mwanzo? Unasikia maumivu? Ehe. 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 Piga kelele la shangwe. Woo! Shout yeah! Hebu niambie utamfanyia nini Yesu?
Nitamtumikia.
Eh?
Nitamtumikia.
Utamtumikia. Unatokea wapi?
Mnalani.
Eh?
Huku mnalani Buza kule.
Buza. Jamaa amesikia yani kuna kitu kimemuingia. Upendo wa Mungu. Upendo wa Mungu. Ni kaka yako? Ni wewe ndio umemleta? Njoo, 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 njoo. Mpandisheni tu, mpandisheni. Huyu ndo kamleta. Msimamisheni. Ehe, njoo tuambie. Unamfahamu? Wewe ndio umemleta?
Ndio.
Mnakaa jirani?
Ndio.
Mke wake yuko wapi?
Yuko Mbeya.
Mke yuko Mbeya.
Ametoka Mbeya.
Ametoka Mbeya kuja huku? Ni wewe ndio ulimwambia aje?
Ndio.
Ni ndugu yako?
Hapana.
Ni jirani tu huko Mbeya?
Ndio, hapana, mimi naishi Morogoro.
Unaishi Morogoro. Kwa hiyo mmetokaje, mmeunganisha vipi nye?
Ila tunakaa Buza.
Mnakaa Buza.
Dada yake ndo alikuja kwangu akaniambia na shida. Kakangu anaumwa amelala ndani. Nikamwambia sawa.
Mama, njoo binti. Mpe 100,000 huyu binti au anamleta mgeni wake. Hebu muangalie jirani yako. Mwambie wewe, kimbilia kwa Yesu. Dunia imejaa uovu, watakumaliza. Unajisikiaje saizi?
Najisikia vizuri. Najisikia vizuri.
Unajisikia vizuri? Yaani leo utaenda kulala kama mtoto mdogo.
Sawa mtumishi.
Utaenda kulala kama mtoto mdogo.
Sawa mtumishi, asante. Nashukuru.
Haleluya.
Asante.
Mnamuona Yesu eh? Tembe, tembe.
Hakuna kama wewe, mponyaji wetu. Hakuna kama wewe, Mungu mwenye nguvu. Hakuna kama wewe unayetupenda. Hakuna kama wewe unayetuponya.
Kaenda.
Hakuna kama wewe, Mungu unayetukumbuka. Hakuna kama wewe, mtetezi wetu.
Wow. Wow. Gonga basi. Imeisha. Hebu tuambie unaitwa nani na Yesu amefanya nini? Sogea hivi, sogea. Unaitwa nani na Yesu amefanya nini?
Kwa jina naitwa Moses Edison Chisunga, natokea mkoa wa Songwe, wilaya ya Ileje. Nimesumbuliwa sana toka mwezi wa 4 tarehe 18, nilichomwa na mwiba. Mguu ulianza kuvimba tarehe 20 mwezi wa 4. Nilienda Tunduma kutibiwa, ilishindikana. Nikaenda Sumbawanga, ilishindikana. Nikaja huku Dar es Salaam, nikaenda nikalazwa Temeke, nako ilishindikana. Ndo kuna dada yangu anaitwa Aneti akaniambia kwamba twende huku kwa Yesu, kwa Yesu utapona. Mkutano unaanza Jumatatu tarehe 24. Ndo akanileta. Nimesumbuliwa jamani, mnauona huu mguu? Nimeliacha kaburi wazi. Jeneza nilikuwa naliona hivi. Namshukuru Mungu huyu, namshukuru Mungu wa Efatha ameniponya mimi. Alafu hata hivi siamini kama kwamba ni mimi hivi mnavyoniona. Siamini kabisa, maana nilishakata tamaa. Nilitamani hata kununua sumu ya panya kwa sababu nimeteswa mno. Nilikuwa nabebwa toka kule nyumbani, toka mwezi wa 4 nilikuwa natembelea fimbo mpaka jana baada ya maombi ya mtumishi hapa ndo fimbo hiyo nimeiacha, nimeshaitupa, ipo nyumbani.
Mshangilie Bwana.
Nasema hivi, ujumbe wangu ambao bado hamjaokoka, na waombeni njoo kwa Yesu, na wenye matatizo mtapona kama mimi nilivyopona mguu wangu huu.
Asante na washukuru.
Jamani, mshangilie Yesu.